بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: القسم الأول الاستدلال على إثبات أسماء الله وصفاته من Quran الكريم. Kutulia dalili uthibitisho wa majina ya Allah na sifa zake kutoka katika Qur'ani tukufu. Awalan, aljamu baina an-nafi wal-ithbat fi wasfihi ta'ala, kujumuisha baina ya kukanusha na kuthibitisha katika wasifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala waqad dakhala fi hadhihi al-jumla ma wasafa Allah bihi nafsahu fi surati al-Ikhlas allati ta'dilu thuluth al-Quran. Imeingia katika jumla hii yale aliyoyasifu, sifa alizoisifia Allah nafsi yake katika suratul Ikhlas, sura ambayo ni sawa na theluthi ya Qur'ani. Inaingia katika jumla hii aljamu baina an-nafi wal-ithbat fi wasfihi ta'ala, inaingia sifa alizoisifia Allah nafsi yake katika suratul Ikhlas, sura ambayo ni sawa na theluthi ya Quran, haithu yaqulu ta'ala qul huwallahu ahad, sema Allah ni mmoja, Allahu samad, yeye Allah ndiye mwenye kukusudiwa na waja wake. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa na hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuwa yoyote ni mfano wake. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, وقد دخل في هذه الجملة التي تقدمت وهي قوله وهو سبحانه قد جمع فيما وصف وسمى به نفسه بين النفي والإثبات. Imeingia katika jumla hii iliyotangulia, jumla yenyewe ni maneno yake Sheikhul Islam, wa huwa subhanahu qad jamaa fima wasafa wasamma bihi nafsahu baina an-nafi wal-ithbat. Allah subhanahu wa ta'ala amekusanya katika sifa alizozisifu na majina aliyoitajia nafsi yake, amekusanya baina ya nafi na ithbat, baina ya kukanusha na kuthibitisha. Qala fa arada huna an yurida ma yadullu ala dhalik min alkitabi was sunna. Hapa anataka kuleta dalili zinazofahamisha hilo kutoka katika Qur'ani na Sunna, dalili zinazofahamisha kwamba Allah jamaa baina an-nafi wal-ithbat fima wasafa wa samma bihi nafsahu. Wa badaa bi surati al-Ikhlas, akaanzia kwa surati al-Ikhlas lifadliha, wa fadla zake. Wasumiyat bidhalik, imeitwa sura hiyo, imeitwa jina hilo liannaha ukhlisat fi sifati Allah, sababu imetakaswa katika sura hii sifa za Allah. Waliannaha tukhallisu qari'aha min ashirki, pia ni kwa sababu sura hii inamtakasa msomaji na ushirikina. Waliannaha tukhallisu qari'aha min ashirki, sababu sura hii inamtakasa mwenye kuisoma kumtakasa na ushirikina, sababu anathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye mmoja peke yake, la sharika la. Qawluhu allati ta'dilu thuluth alquran, suratul Ikhlas ambayo ni sawa na theluthi ya Quran, ay tusawihi, inalingana sawa na theluthi ya Quran. Wadhalika lianna maani alqurani thalathatu anwa, kwa sababu maana ya Qur'ani ni sampuli tatu: tauhidun wa qasasun wa ahkam. Qur'ani yote ni tauhid na qasas na visa, wa ahkam na hukmu. Wa hadhihi sura fiha sifatu arrahman fahiya fi at-tauhid wahdahu fasarat ta'dilu thuluth al-Qur'an. Sura hii suratul Ikhlas ina sifa za Allah, fahuwa fi at-tauhid wahdahu fahiya fi at-tauhid wahdahu fasarat ta'dilu thuluth al-Qur'an. Kwa sifa hizi ni za kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, Ikawa sura hii ni sawa na theluthi ya Qur'ani. Tauhid na qasas na ahkam. Kwa hiyo suratul Ikhlas ni moja katika hizi theluthi tatu. Katika vitu hivi vitatu ni tauhid. Kwa hiyo suratul Ikhlas ni sawa na theluthi ya Qur'ani kwa upande huu kwamba Qur'ani yote aidha ni tauhid na qasas na ahkam. Qala wad-dalilu ala anna hadhihi surata ta'dilu thuluth al-Qur'an ma rawahu al-Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna rajulan sami'a rajulan yaqra'u qul huwallahu ahad. Dalili ya kwamba sura hii ni sawa na theluthi ya Qur'ani ni hadithi aliyoipokea Imam al-Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, ni kwamba mtu mmoja alimsikia mtu mwingine akisoma sura hii qul huwallahu ahad, yuraddiduha, anairudia rudia. Falamma asbaha jaa ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fadhakara lahu dhalik. Ilipofika asubuhi akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtajia na kumwelezea hilo kwamba kuna mtu alikuwa akisoma sura hii na kuirudia rudia. Wakaanna rajula yataqaluha, kama kwamba huyu mtu aliyekwenda kumwambia Mtume anaifanya sura hii ni ndogo. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam walladhi nafsi biyadihi innaha lata'dilu thuluth al-Quran, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, sura hiyo ni sawa na theluthi ya Qur'ani. Qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, wal ahadithu bikauniha ta'dilu thuluth al-Qur'an takadu tablughu mablagha at-tawatur, hadithi za kuwa sura hii ni sawa na theluthi ya Qur'ani zinakurubia kufikia tawatur, ni hadithi mutawatir zinazosema hivyo kwamba suratul Ikhlas ta'dilu thuluth al-Qur'an. Haithu yaqulu Allahu jalla sha'nuhu qul ayya Muhammad, wa fi hadha dalilun ala anna al-Qur'ana kalamullah. Wakati anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii qul ayya Muhammad, sema ewe Muhammad. Wa fi hadha dalilun ala anna al-Qur'ana kalamullah, na katika amri hii ni dalili kwamba Qur'an ni maneno ya Allah. Idh law kana kalama Muhammadin au ghairihi lam yaqul qul, kama ingekuwa ni maneno ya Muhammad au ni maneno ya mtu asingesema qul, ingekuwa ni Allahu ahad, lakini Allah anamwambia mtume wake qul huwallahu ahad. Kwa hii ni dalili kwamba Qur'an ni maneno ya Allah, si maneno ya Muhammad kama wanavyodai makafiri. Lam yaqul qul Allahu ahad, ay wahidun la nadhira wala wazira wala mathila wala sharika lah. Yeye Allah ni mmoja, yuko peke yake, hana mfano wake wala hana waziri wala hana aliyefanana naye wala hana mshirika. Allahu samad ay sayyidu alladhi kamula fi su'ududihi wa sharafihi wa 'azamatihi. As-samad, Allahu samad ay sayyidu alladhi kamula fi su'ududihi, Allah ni mtukufu ambaye ni amekamilika katika utukufu wake, wa sharafihi wa 'azamatihi. Wa fihi jami'u sifati al-kamal, na kwake yeye kuna sifa zote za ukamilifu. Walladhi tasmudu ilayhi alkhalaiqu wa taqsiduhu fi jami'i hajatiha wa muhimmatiha, na Allah ambaye humkusudia viumbe vyake vyote na kumkusudia yeye katika haja zao zote na mambo yao muhimu. Viumbe vyote vinamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu samad, Allah ndiye mwenye kukusudiwa na waja wake wa haja zao zote. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa Allah wala hakuzaliwa. Ay laysa lahu waladun wala walid, hana mtoto na hana mzazi. Wa fihi raddu ala an-nasara wa mushriki al-arab alladhina nasabu lillahi alwalad. Na katika aya hii kauli hii ya Allah inakuwarudi manasara na wale washirikina wa Waarabu Alladhina nasabu lillahi alwalad, ambao walimnasibishia Allah mtoto. Hii ni raddi ala nasara wa ala alyahud, Mayahudi waliosema kwamba Uzair ni mtoto wa Allah, Manasara waliosema kwamba Almasihu Isa ni mtoto wa Allah. Hii ni raddi yao kwamba Allah hajazaa wala hajazaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuwa kitu chochote ni mfano wake. Ay laysa lahu mukafiun wala mumathilun wala nadhirun. Allah subhanahu wa ta'ala hana aliyefanana naye wala mfano wake. Washahidu min hadhihi sura annaha tadammanat wa jama'at baina an-nafi wal-ithbat. Ushahidi wa sura hii ni kwamba sura hii imekusanya baina ya kukanusha na kuthibitisha. Faqauluhu Allahu ahad, Allahu samad, ithbat. Hii ndiyo kuthibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, yuko peke yake, la sharika lah. Allah ndiye mwenye kukusudiwa na waja wake kwa haja zote. Hii ni kuthibitisha sifa hizi kwa Allah. Wa qawluhu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad nafyun. Na kauli ya Allah hakuzaa na hakuzaliwa na hakikuwa chochote ni chenye kufanana naye, hii ni nafyun, ni kumkanushia Allah mtoto, kumkanushia Allah mzazi, kumkanushia Allah kufanana na kiumbe chake chochote. Kwa sura hii ina ithbat au ina nafyun, jamaa Allahu baina an-nafi wal ithbat, kuthibitisha sifa zake la sharika lahu, na kukanusha sifa zisizofanana naye, sifa za mtoto na mzazi na kuwa amefanana na kiumbe chake, sifa hizo zinakanushwa na aya hizi za mwisho, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hadha nafyun. Qala wama wasafa bihi nafsahu fi a'zami ayatin fi kitabihi, na sifa ambazo Allah ameisifia nafsi yake katika aya kubwa katika kitabu chake. Wama wasafa bihi nafsahu fi a'zami ayatin fi kitabihi, na sifa ambazo Allah ameisifia nafsi yake fi a'zami ayatin fi kitabihi, katika aya kubwa katika kitabu chake Quran, Ayatul Kursi, حيث يقول تعالى الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ametaja sifa kuithibitishia nafsi yake. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Atafasiri hapa tafsiri ya aya hii. Asharhu aqala walihadha kana man qaraa hadhihi al-ayata fi layla lam yazal alayhi min Allahi hafidhun. Wa hivyo atakayesoma aya hii fi laila, usiku, kila usiku akisoma aya hii kabla ya kulala, lam yazal alayhi min Allahi hafidh, anaendelea kuwa na mwenye kumhifadhi kutoka kwa Allah. Wala yaqrubuhu shaytanun hatta yusbih, wala shetani hamkaribii mpaka afike asubuhi. Walihadha kana man qaraa hadhihi alaya fi laila, kwa hiyo anakuwa anayesoma aya hii kila usiku, lam yazal alayhi min Allahi hafidh, anaendelea kuwa na mwenye kumuhifadhi kutoka kwa Allah. Malaika anamuhifadhi aliyesoma aya hii. Wala yaqrabuhu shaytanun hatta yusbih, wala shetani hamkaribii mtu huyo aliyesoma aya hii mpaka afike asubuhi. Asharhu qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wama wasafa bihi nafsahu fi a'zami ayatin fi kitabillah, na sifa ambazo Allah ameisifia nafsi yake katika aya kubwa katika kitabu chake. Ai wadakhala fil jumlati sabiqa Ma wasafa Allahu bihi nafsahu alkarima, inaingia katika jumla hiyo iliyotangulia. Jumla gani? Ya nafi wal ithbat. Inaingia pia sifa ambazo Allah ameisifia nafsi yake tukufu, fi a'dhami aya, katika aya hii kubwa. Wal ayatu fi lugha al alama, aya katika lugha ya Kiarabu ina maana ya alama. Wal muradu biha huna, na muradi wa aya hapa, taifatun min kalimati alquran mutamayizatun an ghairiha, ni sehemu katika matamshi ya Qur'ani inayopambanukana na sehemu nyingine, bifasila, kwa ile fasila, kile kituo cha kila aya, kile kinapambanua aya baada ya aya nyingine. Kwa hiyo al-aya fi sharia au muradi wake hapa, taifatun min kalimati al-Quran mutamayizatun an ghairiha bifasila, ni sehemu katika matamshi ya Qur'ani iliyopambanukana na sehemu nyingine bifasila, kwa ile fasila, kile kituo cha kila aya. Watusamma hadhihi al-aya allati awradaha huna ayatul kursi lidhikri al-kursi fiha, inaitwa aya hii aliyoileta hapa inaitwa ayatul kursi kwa sababu kursi imetajwa hapa, kursi ya Allah imetajwa katika aya hii. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ardha. Kwa hiyo imeitwa aya hii ayatul kursi kwa sababu kursi ya Allah imetajwa katika aya hii. Wadalilu ala annaha a'zamu ayatin fil Quran ma thabata fil hadithi sahih alladhi rawahu Muslim an Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu. Dalili ya kwamba hii ndiyo aya tukufu katika Qur'ani kuliko zote ni hadithi iliyothubutu katika hadithi sahih aliyoipokea al-Imamu Muslim kutokana na Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sa'alahu, ni kwamba Mtume sallam alimuuliza huyu sahabi Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu, ayu ayatin fi kitabillahi a'zamu. Mtume alimuuliza Ubay ibn Ka'b, ni aya gani katika kitabu cha Allah ni tukufu zaidi? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam, akajibu Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Faraddadaha miraran, mtume akarudia tena mara nyingi kumuuliza swali hilo, ayu ayatin fi kitabillahi a'zam. Thumma qala Ubay, kisha Ubay akajibu ayatul kursi, ni hii ayatul kursi. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam liyahnika al-ilmu abal mundhir, Mtume sallam akamwambia Ubay ibn Ka'b, liyahnika al-ilmu abal mundhir, yani hani'an laka, na kupongeza kwa hiyo ilmu ulionayo ya kujibu kwamba ni ayatul kursi. Ndio liyahnika al-ilmu abal mundhir, yani nakupongeza, hani'an laka, na kupongeza kwa hiyo ilmu ulionayo. Wa sababu kauniha a'dhama aya, sababu ya kuwa hii ndiyo aya tukufu katika Quran, limashtamalat alayhi, kwa sababu ya iliyokusanya, min ithbati asma'illahi wa sifatihi wa tanzihihi amma la yaliqu bihi, kwa sababu aya hii imethibitisha majina ya Allah na sifa zake, na pia aya hii imemtakasa Allah na kila ambacho hakifanani naye. Limashtamalat alayhi min ithbati asma'illahi wa sifatihi wa tanzihihi amma la yaliqu bihi, sababu aya hii imekusanya uthibitisho wa majina ya Allah na sifa zake, pia na kumtakasa Allah na kila sifa ambayo haifanani naye. Ndio maana imekuwa ni a'dhamu ayatin fil Quran. Faqawluhu ta'ala Allahu la ilaha illa hu, ay la ma'buda bihaqqin illa hu wa ma siwahu fa'ibadatuhu min abtalil batil. Allah la ilaha illa hu, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Ay la ma'buda bihaqqin illa hu, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wa ma siwahu fa'ibadatuhu min abtalil batil, kisichokuwa yeye kukiabudu ni katika batili kubwa zaidi. Kumwabudu asiyekuwa Allah min abtalil batil, ni katika batili kubwa sana. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala Ndiye mwenye kuabudiwa kwa haki. Alhayyu ay daimu albaqi alladhi lahu kamalul haya. Allah ni wa daima mwenye kubakia ambaye ana ukamilifu wa uhai. Alladhi lahu kamalul haya, Allah ambaye ana ukamilifu wa uhai. Walladhi la sabila lilfanai ilayhi, na yeye ni Allah ni ambaye hakuna njia ya kumalizika yeye, hakuna njia ya kufa Allah. Ndio alhayyu aidaimul baqi, yeye ni wa daima mwenye kubakia ambaye ana ukamilifu wa uhai. Walladhi la sabila lilfana ilayhi, na ambaye hakuna njia ya kumalizika na ya kufariki. Alqayyum ay alqaimu binafsihi almuqimu lighairihi, mwenye kuisimamia nafsi yake na mwenye kuwasimamia wengine. Fahuwa ghaniyun an khalqihi, yeye ni mwenye kujitosheleza na viumbe vyake. Wa khalquhu muhtajuna ilayhi, viumbe vyake vinamuhitajia. Alqayyum ay alqaimu binafsihi almuqimu lighairihi, mwenye kuisimamia nafsi yake na mwenye kusimamia wengine, waja wake yote anawasimamia yeye. Fahuwa ghaniyun an khalqihi, yeye ni mwenye kujitosheleza na viumbe vyake. Wa khalquhu muhtajuna ilayhi, viumbe vyake vyote vinamuhitajia. Waqad warada anna alhayyu alqayyum huwa alismu al'a'zamu alladhi idha du'iya Allahu bihi ajab. Imekuja katika hadithi kwamba hii alhayyu alqayyum ndiyo jina kutukufu ambalo akiombwa Allah kwa jina hili ajaba, hujibu. Akiombwa Allah kupitia majina haya ajaba, humjibu huyo aliyemuomba. Wa idha suila bihi ata, na akiombwa jambo hutoa. Lidalalati alhayy ala sifati aldhatiyya wa dalalati alqayyum ala sifati alfi'liyya, kwa sababu ya ufahamisho wa alhayy kwa sifa zake za dhati na ufahamisho wa alqayyum kwa sifa za vitendo. Alhayy inafahamisha sifa yake ya dhati, walqayyum inafahamisha sifa zake za vitendo. Fasifatu kulluha tarji'u ila hadhaini lismaini alkarimaini aladhimaini, sifa zote zinarejea kwenye majina haya mawili matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, alhayyul qayyum, walikamali qayyumiyatihi, na kwa sababu ya ukamilifu wa usimamizi wake. Yeye ndio anasimamia mambo ya viumbe vyake vyote, ni yeye subhanahu wa ta'ala. Walikamali qayyumiyatihi, na kwa sababu ya ukamilifu wa usimamizi wake wa mambo ya viumbe vyake. Hadha wa maana alhayyu alqayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, Allah haumpati kusinzia wala kulala. Asinatu annuas, sina ni annuas, kusinzia. Wa huwa naumun khafifun, kusinzia ni kulala kwepesi. Wa yakunu fil aini faqat, kusinzia inakuwa ni katika macho peke yake, haingii katika akili na kila kitu. Wanaumu aqwa minas sina, kulala ni aqwa, kuna nguvu zaidi kuliko kusinzia. Wa huwa akhul maut, na kulala ni ndugu yake mauti. Wanaumu akhul maut au wa huwa akhul maut, kulala ni ndugu yake kufa, si ndio? Ukilala hujijui, ni kama uliyekufa, kama ilivyo katika hadithi ya Mtume, an-naumu akhul maut wala yanamu ahlul janna, kulala ni ndugu yake kufa, watu wa peponi hawalali. Kwa hiyo kulala sio starehe, kulala si starehe, kulala ni akhul maut. Kama ingekuwa starehe watu wa peponi wangelala, maana starehe zote ziko peponi, tusizozijua ziko peponi. Sasa ingekuwa kulala ni starehe, basi wangelala watu wa peponi kwa starehe ya kulala. Lakini hii ni kuonesha kwamba kulala si starehe. Mtu asije akatafuta usingizi akaenda akautafuta na kunywa matembe watafuta ndugu yake kufa. Twalala kwa kuchoka, tumechoka shughuli za mchana na nini, umechoka hujiwezi, wajiangusha umelala. Lakini kwenda kuutafuta usingizi na tembe tena, hiyo ni kutafuta kufa huko. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah anazifisha nafsi zikilala, si ndio? Wangapi wamelala wazima wakala michuzi na wanyama moja kwa moja akilala, wako wengi. Kwa hiyo wa huwa akhul maut, kulala ni ndugu yake kufa. Wa yakunu fil qalbi, kulala inakuwa ni katika moyo, kinyume cha ile kusinzia inakuwa ni katika macho tu. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vyake yeye Allah vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini. Mulkan wa khalqan wa abida, kwa kuvimiliki na kwa kuviumba na kwa kwamba ni waja wake, vitu vyake alivyoviumba mwenyewe. Fahuwa yamliku al-alama al-ulwiya was-sufliya, Allah anamiliki ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, nani ambaye ataomba shafaa kwake isipokuwa kwa idhni yake. Ay la ahada yashfa'u indahu, hakuna yoyote ambaye ataomba shafaa kwa Allah isipokuwa kwa idhni yake Allah. Ash-shafa'atu mushtaqatun min ash-shaf'i, neno shafaa limechukuliwa katika neno ash-shaf'i, wa huwa dhiddu al-witri. Shaf'i ni kinyume cha witri, washaf'i walwatri. Shaf'i ni viwili viwili, alwatri ni kitu kimoja. Kwa hiyo shaf'i ni kinyume cha witri. Fakaanna shafi'a dhamma su'alahu ila su'ali ghairihi fasayyarahu shafa'a ba'da an kana witra, kama kwamba mwenye kuomba shafaa amekusanya maombi yake na maombi ya mwingine, fasayyarahu shafa'a, akayafanya ni shafa, ni vitu viwili. Baada an kana witra, baada ya kuwa ni kitu kimoja tu, kwamba yeye mwenyewe anaomba shafaa, halafu akaifanya aomba amuombea mwingine, ikawa ni sasa ni vitu viwili. Ndio fakaanna shafi'a dhamma su'alahu ila su'ali ghairihi fasayyarahu shafa'a, kama kwamba mwenye kuomba shafaa alikusanya maombi yake na maombi ya mwingine akayafanya ni vitu viwili. Baada an kana witra, baada ya kuwa ni witri ni kitu kimoja. Washafaatu sualu lkhairi lilghairi, shafaa ni kumwombea khairi mwingine. Washafaatu sualu lkhairi lilghairi, ni kumwombea khairi mwingine, bimaana an yasala almu'minu rabbahu an yaghfira dhunuba wa jaraima ba'dhi almu'minin. Maana yake ni kwamba ni mu'min kumwomba Mola wake asamehe madhambi ya baadhi ya waumini, asamehe madhambi ya baadhi ya waumini. Hiyo ndiyo ash-shafaa. Lakinaha milkun lillahi subhanahu, lakini shafaa ni mulki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala takunu illa biidhnihi, shafaa haiwi isipokuwa kwa amri yake, ai biamrihi. Wadhalika likibriyaihi wa adhamatihi subhanahu wa ta'ala, na hilo ni kwa sababu ya ukubwa wake na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. La yastati'u ahadun an yataqaddama ilayhi bishafa'ati indahu li ahadin illa ba'da an ya'dhana, hawezi yoyote kutangulia kwa kumwombea shafaa mtu mwingine yoyote isipokuwa baada ya amri ya Allah na idhni yake. La yastati'u ahadun an yataqaddama ilayhi bishafa'ati indahu li ahadin illa ba'da an ya'dhana, isipokuwa baada ya yeye mwenyewe kuidhinisha na kuamrisha aombewe mtu shafaa. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah anajua yaliyo mbele yao na yaliyo nyuma yao. Ay ilmuhu wattila'uhu muhitun bil umuri almadhiya wal mustaqbala, ujuzi wake unazungukia mambo yaliyopita na mambo yajayo. Fala yakhfa alayhi minha shay'un, halijifichi kwake katika mambo hayo lolote, hakuna lolote katika hayo linalojificha kwake. Wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha, Wala watu hawawezi kujua lolote katika ujuzi wake isipokuwa alilotaka Allah subhanahu wa ta'ala walijue. Wala yuhituna bishay'in min ilmi illa bima shaa, wala watu hawajui lolote katika ujuzi wake illa bima shaa, isipokuwa alilotaka kuwajulisha waja wake. Ail ibadu la ya'lamuna shay'an min ilmi Allah illa ma 'allamahumullahu iyyahu ala alsinati rusulihi wa bituruqin wa asbabin mutanawwi'a. Watu waja wake hawajui lolote katika ujuzi wa Allah isipokuwa lile ambalo Allah amewajulisha kupitia ndimi za mitume wake. Ala alsinati rusuli, kupitia ndimi za mitume wake, wa bituruqin wa asbabin mutanawwi'a, na kwa sababu na kwa njia na kwa sababu mbalimbali. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ardha, kursi yake imeenea mbingu na ardhi. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ardha, kursi yake imeenea mbingu na ardhi. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, kursiyuhu subhanahu qila innahu al-arab wa qila innahu ghayruhu, imesemwa kursi ni arab, ni vitu vinavyozuka. Wa qila innahu ghayruhu, na imesemwa ni vitu vingine. Wengine wanasema ni ilmu, wengine wanasema ni hiyo arshi. Lakini faqad warada annahu mawdhi'ul qadamaini, imekuja athari sahihi kwamba kursi ni mahali pa miguu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad warada annahu faqad warada annahu mawdhi'ul qadamaini, ni mahali pa miguu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Athari Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema baina as-samai ad-dunya wallati taliha 500 am wa baina kulli sama'in 500 am wa baina as-samai as-sabi'a wal kursiyyi 500 am wa baina al-kursiyyi wal ma'i 500 am wal 'arshu fawqa al-ma'i wallahu fawqa al-'arshi la yakhfa alayhi shay'un min a'malikum. Athari Ibn Mas'ud inasema kwamba baina ya mbingu hii ya dunia hii iliyo karibu na inayofuatia, baina yao ni miaka 500, mwendo wa miaka 500, na baina ya kila mbingu na nyingine ni miaka 500 hivyo hivyo, na baina ya mbingu ya saba na hii kursi pia ni miaka 500, na baina ya kursi walmai 500 am pia ni miaka 500. Wal arshu fawqa alma, arshi ya Allah iko juu ya maji. Wallahu fawqa al-arshi, na Allah yuko juu ya arshi. La yakhfa alayhi shay'un min a'malikum, halijifichi lolote katika amali zenu, anajua na anaona kila kitu. Kwa hadithi inathibitisha athari hii ya Ibn Mas'ud inathibitisha hivyo, na kwamba arshi ndiyo kubwa kuliko vitu vyote. A'dhamul makhluqat ni arshi, a'dhamul makhluqat ni arshi ya Allah hiyo. Arrahmanu ala al-arshi stawa, ndiyo a'dhamul makhluqat, ndiyo kubwa ya viumbe vyote kuliko mbingu, kuliko ardhi, kuliko kursi. A'dhamul makhluqat ni arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo al-kursi mawdhi'ul qadamaini, ni mahali pa miguu ya Allah subhanahu wa ta'ala, si ilmu yake wala si arshi. Arshi na kursi ni vitu tofauti. Wa huwa kursiyun balagha min 'azamatihi wa sa'atihi annahu niruka أثر ابن عباس صحيح موقوف عن ابن عباس قال الكرسي موضع القدمين. Ibn Abbas sema الكرسي موضع القدمين, ni mahali pa miguu ya Allah. Wal arshu la yuqaddiru ahadun qadrahu, arshi hakuna yote anayeweza kukadiria kiasi chake. Arshi ya Allah ambao ndio a'dhamul makhluqat, ndio kubwa kuliko viumbe vya Allah vyote. Qala wa huwa kursiyun balagha min 'azamatihi wa sa'atihi annahu wasi'a as-samawati wal ardha, kursi hiyo imefikia katika ukubwa wake na upana wake kwamba imekundukia mbingu na ardhi, ni pana kuliko mbingu na ardhi.
Wala yauduhu hifdhuhuma ay la yukrithuhu wala yashuqqu alayhi wala yuthqiluhu hifdhu al-alami al-ulwi was-sufli, haumtii uzito Allah kuhifadhi vitu hivyo, kuhifadhi hizo mbingu na ardhi. La yukrithuhu wala yashuqqu alayhi, hakumtii uzito kuhifadhi hizo mbingu na ardhi Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuthqiluhu hifdhu al-alami al-ulwi was-sufli, hakumtii uzito Allah kuhifadhi ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini. Likamali qudratihi wa quwwatihi, kwa ukamilifu wa nguvu zake na uwezo wake. Wa huwa al-aliyu ay lahu al-uluwu al-mutlaq, uluwu dhat. Allah subhanahu wa ta'ala ana ulu, ujuu ulioachiliwa, ujuu wa dhati yake. Bikaunihi fawqa jamii al-makhluqat, kwa kuwa yeye yuko zaidi ya viumbe vyake vyote. Ala al-arshi stawa, amelingana sawa juu ya arshi yake. Huo ndio uluu dhat. Wa uluu al-qadri, na ana ujuu wa qadri wa cheo na manzila. Falahu kullu sifati al-kamal, ana yeye ni zake yeye sifa zote za ukamilifu. Wa nuutil jalal, na sifa za utukufu. Wa ulul qahri, na ujuu wa kushinda na ghalaba. Fahuwa alqadiru ala kulli shay'in, yeye ni muweza wa kila kitu. Almutasarrifu fi kulli shay'in la yamtani'u alayhi shay'un, mwenye kutasarraf kila kitu. La yamtani'u alayhi shay'un, hakikatai kwake kitu chochote. Al-adhimu alladhi lahu jami'u sifati al-'azama, ambaye ana sifa zote za utukufu. Walahu at-ta'dhimu al-kamilu fi qulubi anbiyaihi wa malaikatihi wa ibadihi almu'minin, na ana taadhima kamili katika nyoo za mitume wake na nyoo za malaika wake na nyoo za waja wake waumini. Fahaqiqun biayatin tahtawi ala hadhihi almaani an takuna a'zama ayatin fil Quran. Fahaqiqun ay jadirun, ni wajib kwa aya ambayo inayokusanya maana hizi zote kuwa aya hii ndio aya tukufu katika Quran. Fahaqiqun biayatin tahtawi ala hadhihi almaani an takuna a'zama ayatin fil Quran, ni wajibu kwa aya ambayo inakusanya maana hizi zote kuwa aya hiyo ndiyo aya tukufu zaidi katika Quran. Wa an tahfadha qari'aha min ash-shururi washayatin, na kumuhifadhi aya hii inamuhifadhi mwenye kuisoma, inamuhifadhi na uovu na pia inamuhifadhi na mashetani. Wa an tahfadha qari'aha pia ni haqiqun, ni wajib sura hii imuhifadhi mwenye kuisoma, imuhifadhi min ashurur na uovu, na pia imuhifadhi na mashetani. Wallahu a'lam, sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.